Karibu sana kwenye kipindi chetu cha WanawakeLive ambacho kiko chini ya shirika letu la haki za wanawake. Leo tukiwa bado tuko katika wiki ya sheria hapa Kisutu, Dar es Salaam. Hapa tumepita kwenye banda la jeshi la magereza na bahati nzuri nikakutana na mkuu wa gereza la wanawake Segerea. Swali langu la kwanza ilikuwa, jamani, hivi wanawake walioko Segerea wanakabiliwa na changamoto gani zaidi? Kwa hiyo hilo ni moja kati ya swali ambalo atatujibu kwa pamoja, lakini kwa kifupi atatujitambulisha na kutueleza mambo ambayo yako kule kwenye gereza letu la Segerea. Dada, karibu sana.
Asante sana ndugu Joyce Clear. Kwa majina naitwa SP Yunge Saganda.
Ndio.
Mimi ni mkuu wa gereza la wanawake la Segerea.
Ndio.
Asante.
Kwanza hapa tunaona kuna vitu vizuri vya kiujasiriamali. Hebu tuelezee kwa ufupi hivi vinatokea wapi? Maana hapa gereza la Segerea alafu mikoba kama yote.
Asante. Kwa ufupi kabisa, hizi ni mikoba zinazotengenezwa katika gereza la wanawake kama sehemu ya utekelezaji wa programu za urekebishaji wa tabia za wafungwa wanapokuwa gerezani wakitumikia vifungo vyao wasikae bure. Tunawafundisha stadi za kazi zitakazowawezesha watakapokuwa wamemaliza kifungo wakatumie ujuzi au stadi za kazi walizozipata wakiwa gerezani katika kufanya ujasiriamali, yani kutafuta kipato, kwa sababu kuna maisha baada ya gereza.
Okay. Ndio. Wow.
Asante.
Kwa hiyo wanaoingia wanapata elimu ya ujasiriamali, wakitoka wanakuwa tofauti na walivyoingia.
Ndiyo, kwa sababu wengine wanaingia hawajui kabisa kushona cherehani, hawajui chochote, waliingia wakiwa wamefanya makosa tofauti na masuala ya cherehani, lakini pia sio sehemu ya kazi walizokuwa wanazifanya huko wakiwa nje kabla ya kuingia gerezani. Kwa wakiingia wanapata ujuzi na utaalamu wa kutengeneza hizi pochi mbali.
Okay. Wow. Wow.
Yes.
Okay, so vipi sasa zikisha kuja huku tunazinunua, inakuwaje baada ya hapo? Wanawekewa au zinakuwa zina kwenda wapi hizi?
Hizi pochi zikishakuwa zimetengenezwa zimekamilika zinaingia sokoni, ila zinaitwa ni mradi wa kuwezesha kituo kujitegemea. Kama tunavyojua sera ya Jeshi la Magereza ya kujitegemea ili kuipunguzia mzigo serikali katika kutoa huduma za magerezani.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Swali langu nililokuuliza kwamba sasa wewe kama msimamizi wa wanawake ambao wako kwenye gereza la Segerea wanakabiliwa na changamoto gani zaidi?
Ndio. Ndio. Nikianza na changamoto moja kwa moja zinazotokana na hii kazi ya hizi mikoba unayoiona hapa, mojawapo ni upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya kutengeneza hizi pochi pamoja na vyerehani vinavyoweza kushona pochi za aina hii. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ni mahitaji ya jumla ya wanawake, zikiwemo taulo za kike, nguo za ndani na nyingine nyingi. Yaani ziko nyingi.
Ndio.
Ndio dada Joyce Clear.
Kwa hiyo watu wakishakuwa kule wamefungwa, hawapati ndugu zao, hawawaji kuwaletea mahitaji ya namna hiyo, au nini kinachotokea mpaka inakuwa ni changamoto?
Of course changamoto hizi zinatokea kwamba sio wote walioko mahabusu za Dar es Salaam au magereza ya hapa Segerea kwamba wote ni wa mkoa wa Dar es Salaam. Wengine walikuja Dar es Salaam kibiashara, familia zao ziko mbali. Kwa hiyo anapofanya kosa anajikuta yuko tu peke yake kwa sababu alikuja kutafuta maisha Dar es Salaam.
Okay.
Hicho ndo kinachosababisha kwamba wengi hawapati mahitaji, matokeo yake inakuwa changamoto.
Okay.
Yes.
Vipi kwa upande wa kisheria? Kuna changamoto yoyote labda watu wako kule wameshindwa kupata watu wa kuwasaidia kwenye upande wa sheria, kwa wamejikuta wako tu magerezani?
Ni kweli kwamba kuna hii changamoto, kuna wanawake ambao wana changamoto ya msaada wa kisheria, kwa sababu ili uweke mwanasheria lazima umweze kumlipa. Sasa kuna baadhi ya wanawake wako pale kiukweli wanahitaji msaada wa kisheria ila hawana uwezo wa kumlipa mwanasheria. Kwa huo msaada unahitajika. Hiyo ni changamoto pia.
Okay.
Yeah, just kwa kifupi tu. Kwa hiyo kwa mfano tukiona hizi bei za mabegi hapa, kuna 25, kuna 15, kuna 40, na mabegi ni mazuri sana kama inaona begi la laptop hapa. Kwa mpaka ili begi linatoka hivi, wanakuwa wamehusika wafungwa wote au mmoja? Na je, katika hizi hela zinazopatikana hapa wanao wanapata kitu kidogo hapa? Najua ndio wanapata ufundi, lakini nao wanafaidika kifedha katika mauzo kama ya haya yakipatikana.
Mtu binafsi mmoja mmoja hiyo faida haipati, ila pesa hizi zikishapatikana zinaingizwa kwenye mpango wa matumizi mengine ya kawaida, kama kununua stationery na baadhi ya gharama ambazo kimsingi serikali ilibidi ichangie, lakini kwa sababu tumezalisha na huu ni mradi ambao unajulikana, una kamati, una kila kitu, kwa hata senti moja inayopatikana hapa Inatumika kama ilivyo, inatumika kama ambavyo mpango kazi umewekwa vizuri.
Wow.
Ila mmoja mmoja sio kwamba anapata si shilingi moja mbili, hapana.
Oh.
Hapana, ila anakuwa amefaidika kwamba kama ulivyosema amepata utaalamu na ujuzi ambao hakuingia nao.
Okay. Sawa. Tunashukuru sana kwa majibu mazuri. Sasa yamkini tuna wadau wetu ambao wanatamani kusapoti mahitaji kama hayo ya nguo za ndani, taulo za kike, hata cherehani na mali na hizi malighafi.
Ndio.
Mnaruhusu jeshi la magereza mnaruhusu wadau kuweza kuja kuchangia hayo mahitaji ya hawa wanawake ambao wako magerezani?
Asante kwa maelezo mazuri. Ni kweli kwamba kama tunapata wadau ambao wako tayari kusapoti au mahitaji, utaratibu upo.
Mhm. Ndio.
Kibali hicho kinatolewa kwa utaratibu ambao upo magerezani.
Okay. Sasa kina labda mtu akihitaji kuja kusapoti anatakiwa afanyeje? Aanzie wapi?
Lazima aje kwanza gerezani.
Okay.
Baada ya hapo tutampatia utaratibu wa namna ambavyo ataweza kuwasilisha huo mchango wake kama ni wa msaada.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo waje gereza la Segerea au gereza lingine lolote ambalo wanawake wapo. Kwa mfano kwa Dar es Salaam kuna magereza mangapi ambayo yana wanawake?
Kwa Dar es Salaam lipo gereza moja tu la Segerea.
La Segerea, Dar es Salaam nzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake mtu akitaka kuja kusapoti inabidi aje pale Segerea.
Ndio.
Kwa nchi nzima, labda kuna mtu anatuangalia yuko Mwanza, yuko Kigoma na huko kuna magereza na wanawake wapo.
Kabisa.
Ehe, labda unasemaje?
Utaratibu ni huo huo kama aliyeko ndani ya mkoa wa Mwanza au mkoa wowote anafika katika gereza husika.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Basi nakushukuru.
Asante.
Una ushauri wowote? Maana sidhani kama kuna mtu jamani anapenda kuishia gerezani.
Asante.
Labda una ushauri gani? Eh?
Magereza tunasema magereza sasa ni chuo cha urekebishaji, ndio maana tuna hizi stadi za kazi kupitia kazi mbalimbali zinazofanyika, ila hatusemi kwamba kwa sababu ni chuo cha mafunzo au ni sehemu ya urekebishaji mlete mwanao, hapana.
Ndiyo. Ehe.
Tunatoa wito tu kwamba gerezani ni sehemu salama ambapo hao wahalifu wanapewa hifadhi salama dhidi ya wale ambao waliwakosea katika jamii.
Ndiyo.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watapewa hifadhi salama huko wakisubiri hatima ya mashauri yaliyoko mahakamani. Asante.
Aaron, una lolote kwako wewe?
Yaani mimi naona hapa leo ndio mwanzo, kwa hiyo
Yeah.
wadau waendelee kuangalia. Nafikiri kuna kitu kikubwa cha kufuatilia hapa katika mradi huu, katika magereza.
Yeah.
Nafikiri tutakutafuta sana kuangalia kitu gani kinaweza kufanya kusupport miradi hii na wanawake hawa ambao kikubwa zaidi hata wanahitaji msaada wa kisheria pia na mahitaji mengine.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa hiyo huu ni mwanzo, tutafuatilia.
Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tutafuatilia.
Jamani wadau, karibuni.
Yeah.
Karibuni mje mtusupport kwa kununua hizi products zilizozalishwa katika gereza la wanawake la Segerea ili muweze kulichangia jeshi la magereza na gereza la Segerea.
Yeah.
Asanteni.
Sawa. Okay.
Sawa, tutaweka nafikiri tutaweka utaratibu wa jinsi ya kuzilink ili waweze kuzipata. Tutaongea afu tuta communicate kwenye social media zetu.
Yeah.
Haya.
Au unaruhusiwa kutoa namba wewe? Uruhusiwe?
Sawa.
Okay, sawa.
Tutaweka jinsi ya watu wakitaka.
Ila wewe kama wewe nikakulinki na wewe.
Sawa, hamna neno.
Ukanilinki mimi na wewe, so kila kitu kitakaa vizuri.
Sawa. Kwa hiyo tuseme anahitaji akiwasiliana na mimi nitamconnect kwako kuliko kuweka namba yako hapa, si ndio?
Yes. Sawa.
Sawa. Okay, jamani, kwa kweli ilikuwa ni makala fupi ambayo inagusa sana, kwa sababu ukisikia gereza la wanawake basi kuna namna ambavyo moja kwa moja unapata mawazo mengi sana. Hivyo basi naomba kama umesikiliza vizuri na kuna kitu kimekugusa, kama Aaron alivyosema, huu ni mwanzo na sisi tunatamani tufanye ufuatiliaji wa hii makala ambayo tumefanya hapa. Twende kule tuangalie kitu gani tunaweza tukawasapoti. Kama unavyojua hakuna mtu ambaye anazaliwa anatamani kuishia huko. Ni changamoto za kimaisha zinaweza zikakukuta ukajikuta huko gerezani. Mtu umekuja mjini kufanya biashara, kufanya kazi zako huku na huku, umejikwaa mahali unajikuta huko gerezani. So ni kitu ambacho mi binafsi kupitia shirika letu la haki za wanawake natamani tufanye kitu. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, tutaendelea kuwapa update tutakapokuwa tumeanza kufanya ufuatiliaji. Lakini na wewe pia tupe mawazo yako, tuandikie unafikiri ni kitu gani tunaweza tukafanya pamoja tukashirikiana wote. Yeah? Joyce Kiria, Aaron. Bye bye.